Nikupatie sehemu ya ushuhuda ya vile ambavyo nimeona maroho, territorial spirits, maroho ya maeneo yakipiga maisha ya watu, yakiweka maisha ya watu chini na yakipambana na maisha ya watu. Juu ya maroho ya maeneo, maeneo tofauti, different localities, geographical localities ziko na maroho fulani ambayo yanafanya kazi katika maeneo yale, na these are what I call territorial spirits. Territorial spirits ni zile maroho ya maeneo ambayo yanaweza yakakwamisha maisha yako, yakakuzuilia ukawa ya kwamba kuna viwango fulani katika maisha ambavyo unaweza ukapenda kuenda ukapanda ukafika, lakini ukawa uwezi ukafika. Basi majina yangu ni Apostle Ezekiel Musembi, na Apostle Ezekiel Musembi anatokea maeneo ya Makueni County, lakini currently niko Kitengela Town, mahali ambapo nafanya kazi ya Mungu na ministry ya Mission Victory Chapel. Tuko along Miriam's Road, mjini Kitengela. That's where we serve God from. Na pale ndipo mahali ambapo ninahudumia na kufikia maisha ya watu, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho Mungu amenipatia. Na kwa neema ya Mungu leo nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kukufikia na kuzungumza nawe, kuzungumza na maisha yako tunapoendelea kujengana na kuelimishana. Na nashukuru Mungu kwa sababu kupitia kwa networks hizi tumeweza kufikia maisha ya watu, kufikia maisha ya watu, kuhudumia watu na kuona maisha ya watu yakisaidika, yakitoka kutoka level moja hadi level nyingine. Na leo nimekuja mahali hapa ili tuendelee kuelimishana. Na kwa neema za Mungu leo nataka niongee juu ya kile ambacho naita territorial spirits ama maroho ya maeneo, territorial spirits. Alafu kwa neema za Mungu nitakuonyesha vile ambavyo personally mimi kama mtu nikupatie sehemu ya ushuhuda ya vile ambavyo nimeona maroho, territorial spirits, maroho ya maeneo yakipiga maisha ya watu, yakiweka maisha ya watu chini na yakipambana na maisha ya watu. Na kwanza kabisa nianze kwa kukueleza, ninapoongea juu ya territorial spirits, ninaongea juu ya nini? Ninaongea juu ya maroho ya maeneo, maeneo tofauti, different localities, geographical localities ziko na maroho fulani ambayo yanafanya kazi katika maeneo yale, na these are what I call territorial spirits. Territorial spirits ni zile maroho ya maeneo ambayo yanaweza yakakwamisha maisha yako, yakakuzuilia ukawa ya kwamba kuna viwango fulani katika maisha ambavyo unaweza ukapenda kuenda ukapanda ukafika, lakini ukawa uwezi ukafika. Ninapoongea juu ya territorial spirits, naongea juu ya different localities. Kwa mfano, mimi nimetoka katika locality ya Ukambani. Ukambani. Nimelelewa Ukambani, nimezaliwa Ukambani, nikalelewa Ukambani, and I have grown in Ukambani. Na Ukambani kuna vitu ambavyo territorial spirits ambazo mara nyingi wakati ambapo haujapigana nazo zinaweza zikakuweka mahali pamoja. Ukienda wale wa Kisumu, kuna vile vitu ambavyo wanapambana navyo, maroho ya maeneo ambayo wanapigana nayo. Ukienda Kikuyu land, kuna zile spirits na yale maroho ambayo wanapigana nayo katika maeneo yale. Ukienda tena katika maeneo ya coast, kuna wanapambana na majini, wanapambana na maroho ya aina tofauti, na every area iko na maeneo. Lakini at the end of the day, not minding mahali ambapo unatoka, bila kujalisha maeneo ambayo unatoka, nataka uelewe ya kwamba life is spiritual. Life is spiritual. Maisha ni spiritual. Na ninaposema kwamba maisha ni spiritual, haijalishi unatoka katika eneo gani na katika sehemu gani katika ulimwengu huu. Nataka uelewe ya kwamba spiritual life ina exist na nguvu za giza ni real, ni real, they are real. Ziko katika maisha, na wakati ambapo haujaelewa na hujafahamu ufalme ambao tunakaa ndani yake na maisha ambayo tunakaa ndani yake, wakati mwingine when Wakati ambapo hauna knowledge hii na hauna ufahamu hii, unaweza ukapigana na mambo na ukapambana na vitu katika maisha ambavyo hauelewi, ambavyo haujui, na maisha yako yakashuka yakaenda chini. Mimi naishi Ukambani na ninakaa katika community ya Wakamba, community ambayo inajua na inakaa sana katika masuala ya uchawi, mambo ya witchcraft na maisha ya mapigano na kuna vitu katika, for example, nataka nikupatie mfano wa locality yetu ya Ukambani, mahali ambapo watu wanajua vitu ambavyo vinaitwa uchawi unaitwa ivito, na kuna vitu ambavyo Ukambani huku zinaitwa nzevu. Hizo ni aina za mauchawi. Kuna vitu vinaitangwa ng'ondu. Utakutana na Mkamba akuambia kwamba nye ni Mukamba kivindio, ulawesi ng'ondu ye mwana. Na hizi ni vitu ambavyo ni territorial spirits, territorial witchcrafts, maroho ambayo yanatembea katika localities. Na leo nataka nitumie an example ya locality yetu kwa sababu ni vitu ambavyo nime experience. Na nyinyi kule kwenu, wale ambao tunatoka Kisumu, wale wanatoka Coast, wale wanatoka maeneo ya Kikuyu land, wale wanatoka Eldoret na maeneo tofauti, kuna yale maeneo maroho ya mazingara ambayo wakati mwingi usipoyatambua na usipoyaelewa na ujue how to deal, jinsi ya kudeal na maroho yale, unaweza kuwa hauwezi ukaendelea, huwezi ukasonga, huwezi ukafika mbali. Na nitakupatia mifano ya, kwa mfano sasa, kama huku kwetu Ukambani kuna vitu ambavyo tunaitanga nzevu, ni uchawi aina fulani ambao unatokana na miti fulani ambayo iko na nguvu fulani za kiuchawi ambazo wakati mwingine zinaweza zikatumika. Ninapoongea juu ya nzevu, nzevu wakati mwingi inatumika kama vitu vya kutawanya, kubomoa, kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu ambacho kitaendelea. Na mara nyingi zinakuwa administered ni watu walio katika authority, watu ambao miaka yao imeendaenda, watu ambao wamesonga songa, na mara nyingi utakuta ya kwamba ni watu ambao wako na experience fulani ya ulimwengu wa giza, experience fulani ya kingdom of darkness. Na wale watu kwa sababu ya experience ya kukaa katika falme zile za giza, wanakuwa wako na ability, wako na uwezo, wanaweza wakatamper na your life, wanaweza wakamess maisha yako kwa njia fulani wakati ambapo haujui. Ninapoongea juu ya kwa mfano hii ambayo ninaita nzevu, ni aina ya uchawi ambayo inatokana na miti fulani, miti fulani ambayo wanachukua miti ile, ile miti inaenda inatengezwa, inachomwa, inatoka jivu aina fulani, na ikitoka jivu aina fulani, ile jivu inachanganywa na vitu vingine, na wakati ambapo wanataka kuingia katika ulimwengu wa kiroho ili kwamba waweze kukamata anga yako na washike anga yako, kile ambacho wanafanyanga, wanaenda wanachukua mchanga na watachanganya na ile jivu, watachanganya na ile jivu na watafanya initiations fulani katika anga ya kiroho, katika anga ya giza. Na ile initiation wakati ambapo inafanywa, inakuja na inakuwa invoked, na inakuwa invoked through maneno. Na wakati ambapo wanataka kutawanyisha familia na kumaliza maisha ya mtu, wakati mwingine watachukua ile miti, jivu ya ile miti, wataweka katika kiganja, watachukua mchanga na wataweka, watachanganya, alafu wanachanganya na vitu vingine ambavyo ni vinaashiria mambo ya kiuchawi na mambo ya tradition. Alafu watakuja mbele yako na kile ambacho watafanya ni watapuliza, wataachilia, watapuliza lile jivu. Na unajua wakati ambapo wamefuliza namna hiyo, itatawanyika na itaenda in the air. Na sasa baada ya kile ambacho watafanya, watafuatisha maneno fulani. Wanaweza sema ya kwamba kama vile ambavyo hiyo dust ya huo ushirikina imeenda, ndivyo wamekutawanya. Na utakuta kwamba familia ilikuwa imesimama, Familia ilikuwa inapendana, unakuta ya kwamba wale watu wameanza kutawanyika, watu wanaanza kutawanyika. Unakuta ya kwamba ile familia watu hawezi wakapendana, wanafuatisha na maneno. Unajua huu ni uchawi na uchawi mara nyingi, wakati mwingi unaweza tumika kupitia kwa maneno, yale maneno ambayo yanaashiriwa. Alafu sasa kuna hizi itikadi ambazo wametumia za vitu hivi za kiuchawi. Wakati ambapo amepuliza namna hii, na maybe ni mtu ambaye yuko katika authority, anaweza kuwa ni babu ya mtu, anaweza kuwa ni mama ya mtu, anaweza kuwa ni baba ya mtu. Ule uchawi unapoachiliwa unaingia katika anga, unakamata nyanja za rohoni katika maisha yako, na you can be very sure ya kwamba yale maneno ambayo watazungumza, yale maneno ambayo huyu babu ameongea, huyu shushu ameongea, huyu nyanya ameongea, kwa sababu territory ile inakubali vitu vile na inakubaliana na mambo yale na inakubaliana na mambo yale ambayo yameashiriwa, unakuta kwamba yanaanza kufuatilia, na ndipo unakuta ya kwamba familia ilikuwa imesimama, hiyo familia imetawanyika. Mtu alikuwa na boma mzuri na haya maneno yalifanywa na uchawi huu, nzevui iliachiliwa na maneno haya yaliachiliwa katika maisha yako, unapata kwamba ulikuwa umejenga, unakuta ya kwamba una lose interest ya pale mahali ambapo ulikuwa umejenga, unaondoka. Inabidi ya kwamba hata na ndio maana unakutanga deserted homes. Unakuta deserted home, mji ambao ulikuwa unajulikana, ulikuwa unaendelea vizuri, unafika mahali unakuwa deserted, unakuta ya kwamba nobody lives there. Unakuta ya kwamba hakuna kitu kiko pale, au watu wamehama, wameenda kukaa maeneo mengine na vitu kama vile. Na jambo moja ambalo nataka tuelewe ya kwamba many at times unaweza ukakufa out of vitu ambavyo hauvielewi. Tunaishi Ukambani, na kule Ukambani tunaishi katika environments ambazo watu wanajua kuna vitu vinaitangwa mbingo. Na mbingo inakuanga ni njia ya Wakamba, especially the aged, kufunga miji yao. Wakati mwingine wanaweza enda wakaleta watu wa kufunga na kutibu kienyeji, kutibu miji yao na kutibu familia zao. Na kupitia kwa ile wanakuja, wanaleta watu wanakuja, wanaweza kuja wakachimbia vitu katika mchanga, wanaweza kuja wakafanya ibada fulani, wakafanya zile tunaitanga matambiko, wakafanya yale matambiko, na yale matambiko yakafanywa katika mchanga, na maybe wakati mwingine hata wakachimbia mairizi katika zile boma, waka invoke ule mchanga, wakachukua ule mchanga wakauzungumzia, wakaunenea. Na baada ya pale, katika ile mambo ya kufanya ibada zile, unajua hakuna ibada ambayo haina gharama. Kila ibada iko na gharama. Wakati ambapo hao watu wamekuja kutibu zile familia kwiki zile ambazo Wakamba wanaita mbingo, kufunga mji, kuprotect mji, ili watu wabaya wanapokuja wawe hawawezi waka affect ile boma ama ile familia. Zile vitu ziko na gharama. Kuna ile gharama ambayo lazima ilipwe, ndio ya kwamba haya mambo yakuwe articulated, yaweze kutimia. Na wakati mwingi unaweza kuta ya kwamba baada haya mambo yamefanyika, muda umesonga, umeenda, na wale baba zetu, babu zetu ambao walikuwa wanafanya mambo haya wakafikia mahali wakawa hawapo, wakawa wamekufa. Na baada ya kufa, unajua kuna maagano yaliwekwa ya kwamba sisi gharama yetu ni hii, malipo yetu baada ya kuwafungia mji, kila mwaka tunafaa kupawa hii, kila mwaka tunafaa malipo yetu inafaa kuwa ndio hii. Alafu inakuja inafikia mahali, and especially generation hii mpya ambayo saa hii tunainuka, unakuta kwamba kuna mambo wazazi wetu na huko nyuma walifanya wakitafuta safety ya boma zetu, wakitafuta safety ya miji yetu. Kumbe wakati ambapo hawa watu walikuja kutibu zile boma na kuweka security katika zile boma, kuna maagano fulani ambayo yalifanywa, na yale maagano maybe walipewa mairizi na yale mairizi yakachimbiwa katika mchanga pale nyumbani, ama kuna mnyama alitolewa kafara akachinjwa na ile damu ikamwagika katika mchanga ule, na baada ya kumwagika katika mchanga ule ili kwamba yale maagano yahifadhike na yakuwe productive na yalete matunda ya kile ambacho kinafaa. Kuna vile vitu ambavyo maybe zile gharama ambazo maybe wanafaa kutoa, maybe ni kuku mweusi, maybe ni kila mwaka watakuwa na pawa sadaka ya mtoto katika ile familia kila mwaka baada ya kipindi fulani, haya maroho yatakuwa yanadai yanadai kitu fulani. Sasa wale wazee wetu wanakuja wanakufa, wanakuwa wapo, na inakuwa ya kwamba wazee hawa hawako introduce yale mambo ambao walifanya na the living, wale watu ambao wako sasa. Baadaye tunaanza kuona matukio na matukio yanaanza kutokea katika familia. Unasikia kwamba mtu ameingia kwa bafu akioga, ameanguka, baada ya kuanguka amevunjika mguu, ameenda amewekwa chuma, ile chuma imeanza kuleta kansa katika mwili. Unafikia mahali unasikia huyu amekufa. Unasikia mwingine alikuwa anatembea kwa barabara, akitembea gari ime lose control tu na ikatoka huko ikapitia kwa njia, amekanyagwa, amekufa. Tunaanza ku experience vifo ambavyo si vya kawaida, vifo ambavyo havieleweki, vitu ambavyo you cannot account for. Na kumbe ni mambo ambayo yanafanyika, kumbe ni damu ambazo zinadaiwa kwa sababu ya territorial spirits ambazo zinadai sadaka fulani ambazo zilifaa kupeanwa, lakini wale walifaa kupeana hawako, they are no longer living. Na unakuta ya kwamba familia inaanza kudidimia, familia inaanza kuisha, inaanza kuenda chini, na tunateseka ama mnateseka kama familia, si kwa sababu ya mambo yenu kupenda, si kwa sababu ya mambo ambayo nyinyi ndiyo mumeyafanya, lakini kumbe ni mambo ambayo yalifanywa na huko nyuma. Kumbe they are territorial spirits ambazo ziliachiliwa katika anga yenu, ziliachiliwa katika mchanga wenu, mkakosa kufahamu, mkakosa kujua, na baadaye zikaanza kudai dhabihu, zikaanza kudai sadaka, zikaanza kudai sacrifices, na ikafikia mahali ilikuwa imekuja kama mbingo ya kuprotect mji, ya kutunza mji, ile ile ambayo ilikuja kama mbingo ya kufunga mji, iprotect mji, inaanza kudai watu wa ile familia, inaanza kudai members of that family, na slowly by slowly unakuta ya kwamba vifo ambavyo havieleweki vinaanza kuinvade katika familia ile. Magonjwa ambayo hayaeleweki yanaanza kuinvade familia ile, na matatizo na shida nyingi zinaanza kutendeka without awareness ya the present generation ya watu waliopo, na matatizo yanakuwa wengi. Unaweza kufika mahali ukakuta kwamba a whole familia imeshafagiliwa, imeshaondolewa. Kwa sababu gani? Nzevu ilipeanwa. Kwa sababu gani? Mbingo ilikuja ikawekwa katika familia yenu na hamkujua, na baadaye vitu hivi vinakuanga na madhara makubwa unless mtu afikie mahali Mungu amsaidie, afike katika level mahali ambapo anaweza akakutana na nabii wa Mungu, akakutana na mtu wa Mungu, akamsaidia kuvunja na kuharibu yale maagano ambayo yalikuwa yamesimamishwa. Haya maagano yako na nguvu na yako na uwezo wa kuclear an entire generation, yako na nguvu, yako na uwezo wa kuclear an entire family. Ukakuta ya kwamba familia ilikuwepo imekuwa cleared, na ile familia haielewi, haifahamu exactly what is happening. Kumbe ni madhabahu fulani zilisimamishwa, kumbe ni maagano fulani yalitengezwa na yakasimamishwa na mengine yakawekwa yakachimbiwa chini in form of mairizi, mengine yakachimbiwa chini in form of maagano fulani, maneno fulani ambayo mlitamuka na mkazungumza, na hizi vitu zikaleta madhara ambayo si ya kawaida. Sasa unless ile familia painuke mtu ambaye atatambua na atapiga picha na angalia one ya kwamba these things are not normal, haya mambo si ya kawaida, whatever is happening na yale mambo ambayo yanatendeka, they are not really normal things. Na mtu sasa ainuke aanze kutafuta ile tunaitanga spiritual intervention. Haya madhabahu na haya maagano, this vitu ambavyo tunaita these territorial spirits ambazo zina govern ile familia, zina govern ile home, zina govern ile ndoa, zinaweza zikaclear an entire generation ama zikaleta madhara mengi. Ukakuta ya kwamba watu wamesoma katika familia lakini hawapatangi kazi. Watu wanapatanga pesa, they work, they get money, they earn, lakini zile pesa ambazo wanapata kwa sababu ya maagano fulani yalitengezwa, kwa sababu ya territorial spirits ambazo zina govern territory ya familia yenu, territory ya ukoo wenu, unakuta kwamba kujimudu na kuinuka, it is not possible. Vitu vingine nimekuambia kwamba we live in Ukambani, na Ukambani ni mahali ambapo tradition imesonga na imeenda sana. Kuna vitu tunaitanga ivitu, ni tradition ya kichawi ambayo pia inafanyika katika mambo ya maeneo yetu.
territory zetu za Ukambani. Na sana sana hizi zinafanyika katika, wanatumia vitu kama nyungu. Ni aina fulani ya uchawi fulani ambao unatengezwa, na mara nyingi unatengezwa katika vitu kama nyungu, unawekwa ndani ya nyungu, na unakuta ya kwamba kuna vitu ambavyo vinatumika katika kutengeza uchawi ule. Na mahali ambapo unawekwa katika nyungu, na mara nyingi especially wakati ambapo watu hawakubaliani, unakuta kwamba kuna two parties ambazo hazikubaliani, hii party haikubaliani na hii. Wakati ambapo wanaletwa pamoja na mmoja ameshadinda kabisa ya kwamba mimi sikufanya, na huyo mwingine kabisa amedinda ya kwamba ndio iko hivyo. Wakati kuna zile traditions ambazo wakati mwingine au watu wanaletwa pamoja na wanapitishwa, wanakulishwa hii kitu inaitangwa Kikamba kuithwa kithito. Mnaweza pitishwa katika hii tradition ya kuweza wakati ambapo wanatafuta the truth, where is the truth, na manake wanataka waangalie ni nani ambaye atakiri, na kama atakiri in the wrong way, repercussions zinamfuata. Unakuta kwamba watu wameanza kufa katika ile familia. Maybe waliongea, na baada ya kuongea kule kuzungumza, wakachukua ile nyungu na ile nyungu wakapiganisha chini na wakafanya invocation, wakazungumza maneno ya kufuatilia, maneno kama kabisa haukufanya hii, basi we enda huru, lakini kama ulihusika katika haya, laana hizi hazitakubakisha. Hakuna mtu yeyote ambaye atabakia katika nyumba yenu, hakuna mtu yeyote ambaye atabakia katika familia ile. Tunaziitanga idhito. Na wakati mwingine pale nyuma niliongea juu ya vitu kama ngata, na nikasema kwamba hata wakati mwingine wanaenda to an extent, vile vitu ambavyo vinatumika katika kutengeza ibada hizi ni vitu very sophisticated, na ni vitu na kitu kama hiki vitu ni kitu ambayo inatengezwa na inafungwa na inawekwa ndani ya nyungu, na ni kitu ambayo inafungwa such that unakuta ya kwamba mahali ambapo imeingizwa, kama ni hizo nzevu, mahali ambapo imeingizwa ni mahali ambapo hata wakati ambapo imewekwa katika moto, wakati mwingine itaruka, kuchomeka kwake inakuwa ni very hard. Inakuwa ni very hard. Na wametumia vitu kama damu kutengeza, wametumia miti shamba ambayo iko na asili ya kiuchawi uchawi, ambazo wakati ambapo zimetengezwa na invocation ya yale maneno ama yale maneno ambayo yanaongelelewa, na sana sana hivi vitu wakati mwingine vitafanywa na watu ambao umri wao umeendaenda, watu ambao wamekula chumvi nyingi, umri wao umeenda, ni watu ambao ni a bit aged, na unajua these are people in authority. Sasa ile invocation ya yale maneno ambayo wanaongea wakati ambapo mmekuja kuwekwa katika kuithwa ithito isu kutoka katika zile vitu, unless intervention ya Mungu na nabii wa Mungu aingie katika maisha aweze kuvunja yale maagano na aweze kuvunja ithito, hizo vitu ambazo tunaita ithito, inakuwa ni very very hard kupenya na kufaulu katika maisha, na watu wengi wamepitia katika mambo yale. Na wakati mmoja, if I can give you a live experience, if I can give you a live experience, nitakupatia mfano kidogo because I am particularly affected. I was affected kupitia kwa vitu hivi. We are in the Kamba tradition. Many times mimi sipendangi napenda kuhubiri live experience, yale mambo ambayo nimeona na macho yangu, yale mambo ambayo nimepitia. I am giving you stories, things that I have gone through, not things I'm invading. Nachukua mahali mambo ambayo nimeona yakiaffect watu, nimeona yakifagia familia, nimeona yakimaliza nini. Sasa wakati ambapo huu uchawi unatengezwa, wanaweza tumia miti ya kiasili fulani, na nimekuambia kwamba hizi vitu zinatengezangwa na more experienced people, watu ambao wako na experience, na invocation ama maneno ya watu hawa yanakuwa ni maneno ambayo yako na authority such that wakati ambapo wanafanya matambiko haya na wanafanya traditions hizi, yale mambo ambayo wameyaongea, if you are not in right legal ground. Kipindi fulani katika runinga hii niliongea juu ya legal ground. Kama huyu mtu hayuko katika legal ground, yale mambo ambayo yamekuwa yamezungumzwa yatatendeka, yatatimia, yatafanyika, unless Mungu akusaidie upate deliverance, upate mtu wa Mungu ambaye yuko na ile spirit, kitu ambayo tunaita spiritual authority, ambaye atakuwa katika uwezo na katika mamlaka ya kuweza kukusaidia kuvunja maagano haya na matambiko haya na madhabahu hizi.
Na mara nyingi haya mambo yanafanywa katika level ya mchanga, na ndio maana nimekwambia kwamba wakati wanatengeza hizo nzevu wanachukua miti fulani ya kiasili, ile jivu yake inarudi inachanganywa na mchanga. Kwa nini mchanga? Madhabahu za michanga ni mbaya. Hakuna madhabahu mbaya kama madhabahu ya mchanga. Na ndio maana unakuta ya kwamba katika zile familia ambazo watu wanapigania vichaka, wanapigania mashamba, zile familia unakuta ya kwamba watu wanaanza kufa bure kwa sababu ya hizo vitu ninaita vitu. Unakuta ya kwamba huyu uncle na huyu ndugu na ndugu, ama watoto wa babu huyu, watoto wa mama huyu, nyanya huyu, wanagongana kwa sababu wamejipata in the same territory, katika shamba moja, eneo moja. Na inafika mahali sasa unakuta kwamba kuna wale ambao wameingiwa na tamaa, wanataka wapokonye wengine, wanataka wasongeshe mipaka, wasongeshe makonge ya watu wengine. Na katika ile mifarakano mara nyingi kuna madhabahu zinatengezeka, kuna madhabahu zinasimama. Sasa pale ndipo unakuta kwamba wengine wanafanya hizo vitu tunaita kuinga idhito, wakati ambapo mmeng'ang'ana kabisa na mmepambana na huyu ango na kabisa amekataa, amedinda, na mmesikia kwamba anachukua haki yenu, mnaamua kufanya hiyo kitu, na Wakamba wanaita kuinga kidhito. Wanaamua sasa tutawaingia kidhito, yaani sasa tutawazungumzia, we will do an evocation, tutafanya ibada fulani, ibada ambayo hiyo ibada kama kabisa mmekataa haitawabakisha, haitawabakisha. Na ndiyo maana utasikia Mkamba akikwambia nye ni Mukamba ki ulawesi ng'ondu ye mwana. Maana ya hiyo msemo ni kumaanisha kwamba mimi ni Mkamba halisi, yule ambaye anajua kwamba ukifanyiwa ibada, hiyo ibada itakufuata. Kama ni ya kumaliza ndoa yako, hiyo ndoa itaisha. Kama ni ya kumaliza watoto wako wasome, waende university, waendelee kabisa, lakini wawe hawawezi wakajimudu, hawawezi wakafaulu, hawawezi wakaexcel katika maisha. Anajua ya kwamba tukifanya hii na hii, tukitumia hii na hii, na hao watu wanakuanga very famous, wale watu ambao wanapeana hizo nzevu, wale watu ambao wanainga hizo idhito, unakuta ya kwamba ni controllers wa territory katika maeneo yale, wanajulikana kabisa, ni watu ambao wanaogopewa, ni watu ambao wana hadhi yao iko juu, kwa sababu wanajulikana ya kwamba akiingizia hii kidhito, akifanya hizi maibada na afanye hizi, kile ambacho amezungumza na kile ambacho ameashiria kifuate ile familia, kifuate ile boma, kifuate ile ndoa, kifuate ile biashara, kitatimia. Wanaweza wakakuhamisha kwa boma kubwa kama hii na wakakutoa. Kwa sababu gani? Kuna mambo hawakutaka mkae katika maeneo yale, na walipotumia zile njia ambazo walikuwa wanataka kutumia muondoke, hamkuondoka, wanaenda wanainga kidhito, wanaenda wanafanya hayo matambiko, wanaenda wanafanya yale mambo na yanaanza kufuata ile familia. Unakuta kwamba boma ni deserted, watu walikuwa wamejenga gorofa, lakini zile zinaishi kule ni wanyama, hakuna chochote, nyasi imemea kila mahali na boma imeisha namna hiyo. Kwa sababu gani? Ni ibada fulani ilifanywa, ni uchawi fulani ambao ulikuwa invoked, na baada ya kukuwa invoked ukakuwa na side effects, ukakuwa na effects ambazo zimeaffect na zimeleta madhara, effects ambazo zimeingiza madhara na zimeleta madhara katika ile boma ama katika ile familia. Lakini mambo yote haya nataka uelewe kwamba I am an example. Ni mambo ambayo baadhi ya mambo haya ni mambo nimeyaona, ni mambo nimeyaona kwetu, ni mambo nimeona yakitendeka kwa watu very close to me, na nikaona madhara yale ambayo yanaweza yakaletwa na vitu hivi. Remember I'm speaking about territorial spirits, na jinsi pale mwisho nitakuonyesha vile ambavyo unaweza ukadeal na ukapambana na vitu hivi ambavyo ninaita territorial spirits, maroho ya maeneo. Manake kila watu wako na tradition yao. Sasa ninapopeana mfano ya Ukambani, simaanishi tu ni Ukambani tu mambo haya yanaweza kuwa. Kila watu wako na tradition yao, na kila watu katika ile tradition, wakati ambapo haijakuwa handled in the right way, inaweza iko na side effects. Yako mambo ambayo lazima yafuatwe na kila tradition. Wakati yale mambo hayakufuatwa vile ambavyo yako na side effects, na wakati mwingine yale madhara yanaweza kuwa so disastrous, yanaweza kuwa ni mabaya kabisa. Na ninaongea hivyo nikiwa naweza nikasite na nikakuonyesha familia ambayo ilikuwa na watoto 11 na wakafagiliwa wote mpaka wakakuja wakabakia watatu. Kila baada ya miaka 7 kuna kufa mtoto. Kila baada ya miaka 7 kuna kufa mtoto. Kwa sababu gani? Kuna vitu ziliingwa.
Ama kuna vitu, kuna ibada fulani zilitengezwa, zilisimamishwa, na zile ibada zimekuwa zikifuata kwa sababu hazijalishwa, hazijapawa dhabihu, hazijapawa sadaka zilizoitisha. Sasa zinaanza kurevenge na zinaanza kufuatilia, na ndipo unaona kwamba familia ilikuwa na watoto 11 wamefagiliwa, wamefagiliwa mpaka wamekuja kubakia watoto wawili. Sasa wakati ambapo wale watoto wale kule chini wanakuja kutambua this is not normal, wanajiita kama mkutano, ai, na hivi vifo vya familia yetu si vya kawaida. Na mimi ndio maana kila wakati nakwambianga mtazamaji wangu, wakati mwingine jiitange kama mkutano, angalia vile mambo yanaendelea pale kwenu na ujiulize, is this really normal? Maana nataka nikwambie mambo mengi ambayo nimekwambia life is spiritual, maisha ni kiroho. Elewa hii, maisha, life is spiritual. Na lazima wakati mwingine unakaa unaangalia history ya kwenu, unaangalia history ya maisha yako, unaangalia history ya vile ambavyo unafanya mambo, unafikia mahali unaona ya kwamba this is not normal. Like for example, sasa hiyo familia nakwambia kwamba after every 7 years kuna kufa mtu. After every 7 years kuna kufa mtu. After every 7 years. Sasa wakakufa kutoka watoto 11 na wameenda wakipungua mpaka walipobakia watatu. Ndio sasa wakafikia mahali wakajiita kama mkutano, wakasema sasa we are the next. Sasa kama wale wengine wote wamefagiliwa. Sasa baada ya hii, sasa hii niliipata kutoka kwa familia ambayo ilikuwa imepitia mambo kama yale, na ile shida actually ilikuweko, ilikuwa ni shida ya mambo ya mchanga, wanazozania mchanga na mmoja kati ya wale ambao yule ambaye alikuwa on the other side akaamua kufanya hiyo kitu tunaita kuinga kithito, na hiyo nyungu ndani, unajua kule ndani ilikuwa imewekwa vitu vya kila aina. Nakwambia kwamba wakati hizi vitu zinatengezwa, zinatengezwa na vitu very mysterious. Sometimes wanaweza chukua damu ya mtu wakachanganya kule. Sometimes wanaweza wakachukua ile damu ya hedhi ya mwanamke, ile inaitangwa period, ile damu ya kila mwezi, wakachukua sehemu ya ile damu ya mwezi wakachanganya na wakafanya some invocation, wakainvoke maneno fulani, wakazungumza maneno fulani, na baada ya kuzungumza yale maneno na kunena yale maneno, ikafikia mahali, ikaja ikafikia mahali ikawa kwamba vile vitu na zile invocations ambazo wameshafanya na wameshazungumza, wamezifanya na wamezizungumza katika yale maneno, inatimia, inaanza kufuata na after every 7 years mtoto anakufa. After every 7 years mtoto anakufa. After every 7 years. Nikahudumia dada mwingine ambaye kila wakati ambapo wamezaa mtoto alikuwa anakaa siku 6, 6 days, na in the sixth day anakufa, anakuwa ni wa kuzikwa. Wakazaa mtoto wa kwanza ikawa namna hiyo, wakazaa mtoto wa pili ikawa namna hiyo, mtoto wa tatu ndio wakaambiwa enda ukaone mtu wa Mungu na umueleze ni nini ambayo inafanyika. And they came to my office na nikaangalia hiyo trend. Kila wakati unapoona trend katika maisha yako, unapoona trend katika familia yenu, fuatilia, usiachie tu pale, usiseme this is normal. Hizo trends si za kawaida. Kwa nini mtu akufe after every 7 years? Kwa nini kila baada mmeshazaa mtoto akae siku 6 na in the sixth day awe huo ndio wakati ambapo anaaga, maisha yake yanaisha? They are not normal, they are demonic. They are demonic. Hivi ni vitu demonic na ni vitu ambavyo nimekwambia kwamba mara nyingi tunakufa vitu ambavyo hatuwezi tukaeleza. Mara nyingi tunakufa vitu ambavyo hatujui tunakufa nini, lakini mara nyingi unakuta kwamba ni vitu ambavyo vimetokana na huko nyuma, ni laana zimetoka huko nyuma, ni maneno yametoka huko nyuma, ni vitu, ni matambiko fulani ambayo yamefanywa na madhabahu fulani zikasimamishwa, zikainuliwa, na zile madhabahu zikawa ziko na nguvu na uwezo wa kiuchawi, na zikaanza kupambana na zikaanza kupigana, na kama ni ile familia, kama ni ile ndoa, kama ni ile biashara, unakuta ya kwamba mtu alikuwa ni tajiri, alikuwa ni tajiri mkubwa, alikuwa na mali, anafikia mahali mali yake inashuka, inaenda chini, inateremka, inateremka mpaka inafikia mahali unakuta ya kwamba mtu ambaye alikuwa na ajiri, mtu ambaye alikuwa anafanya mambo mengi, saa hii anaomba chumvi, anaomba sukari, hawezi akalisha familia yake.
Hawawezi wakakaa kwa zile nyumba za magorofa ambazo walikuwa wanakaa. Kwa sababu gani? Yako maroho, ziko madhabahu, ziko madhabahu, na zingine baadhi ya hizi madhabahu si madhabahu ambazo zimetokana na wale watu hasa. Unaweza kuta ya kwamba ni madhabahu ambazo zilisimamishwa na zilijengwa wakati ambapo wazazi wetu wa jadi na huko nyuma walikuwa wanafanya hizo vitu tunaitanga mbingo, wanafunga mji, wanatengeza mji, wanatengeza familia. Sasa katika ile harakati unakuta ya kwamba kuna madhabahu zimesimama. Sasa zile madhabahu zitaanza kukula. Unajua Biblia inasema kwamba laana inaenda hadi kizazi cha nne, 4 generations. Unakuta ya kwamba laana inaweza ikapita, inaweza ikatembea hadi generation 4, na ukakuta ya kwamba baba alikuwa na shida hizo, babu alikuwa na shida hizo, baba ameingia kwa shida hizo, umezaa mtoto, yule mtoto ameingia kwa shida hizo, yule mtoto amekuja amezaa mtoto. Hao watoto ambao mtoto wako amezaa pia wanakuja kuanza kuingia katika mambo yale yale. Kama ni mambo ya kutooleka, unakuta ya kwamba hata huyo mtoto awe mrembo namna gani, hakuna mahali anaweza akaoleka. Maybe kuna kidhito iliingwa, kuna kidhito ilisimamishwa, kuna madhabahu zilisimamishwa ya kwamba hiyo familia haitakuwa inasimamisha ndoa. Sasa ndio nakwambia kwamba unajiita kama mtano, unaangalia unaona nyanya hakuwa na mzee. Shangazi, mashangazi wangu wote wale madada za mama yangu hawajakuwa na ndoa. Walikuwa wanaenda wanazaa watoto wawili watatu wanarudi nyumbani. Sasa saa hii wewe umekuja umeoa, umeingia katika ndoa, umeingia katika mkasa ule ule. Ndoa yako imekataa, haisimami. Unazaa watoto, wale watoto wanakuwa wakubwa. Wao hata wakienda hawawezi kaa kwa ndoa. Amekaa mwaka mmoja, amezaa mtoto mmoja, amerudi nyumbani. Wameenda wamekaa kaa miaka mitatu mitano, amezaa watoto wawili, amerudi nyumbani. Hiyo hiyo roho ndio ilisumbua mama. Hiyo hiyo roho ndio ilisumbua anti. Hiyo hiyo ndoa, hiyo hiyo roho ndio ilikuwa inasumbua nyanya. Sasa inapofika pale unajiita kama mkutano. Unajua ya kwamba this is not normal. Hii si kawaida, hii si normal, hii si jambo ya kawaida. Unajiita kama mkutano, na baada ya kujiita kama mkutano kale unaanza kutafuta way out, way out of this, way out of this. Now nimeongea juu ya Nzebu, nimeongea juu ya Idhito, na niko na experience ya Kidhito kwa sababu nimewahi kutana na vitu kama hivi. We live in a Kamba tradition na tunajua mambo ambayo yanatendeka. Kipindi kimoja nikiwa mdogo, wakati ninakuwa, kulikuwa na mvurutano wa kasehemu fulani kashamba kwetu, maeneo ya maeneo ya hapa Machakos. Tumetoka Machakos, eneo moja linaitwa Vyuya, na tunakaa katika ile inaitwa Ng'undu, mahali ambapo wazazi babu yetu alikuwa amegawanya shamba letu amegawanya shamba na akagawia baba zetu. Baba yangu akawa na portion ile yake, mauncle zake wakawa na portion zile zao. Lakini sasa kuna huyu jirani, kuna babu akafa akawa hayuko, na sehemu ambayo baba yangu alikuja akakatiwa, sehemu ambayo baba yangu alikuja akakatiwa, hiyo sehemu ilikuwa mahali ambapo alikuja akakatiwa, pande moja ilikuja ika grow msitu, na ule msitu uka encroach, uka encroach, uka encroach, na ukawa una encroach ukirudi upande wa kwetu. Sasa ikawa kuna kisehemu kikubwa ambacho kimekuwa encroached ni shrubs na kimekuwa encroached ni msitu. Sasa vile huo msitu ulikuwa ulienda ukiendelea ukisonga na mbele, ulifikia mahali ukakuja ukafikia mahali ule msitu ukawa umekula a big chunk ya shamba yetu, ukawa umekula a very big chunk ya shamba yetu, na ikakuja na wakati huo baba yangu alikuwa ameshatoka huku upande wa Machakos na akaenda kufanya kazi katika miji ya Mombasa, na katika miji ya Mombasa akakaa kipindi kirefu. Wakati ambapo anarudi tena huku akakuta ya kwamba shamba ilikuwa imekuwa misitu sana, na mahali ambapo mpaka wetu ulistahili kukua, upande ambao ulikuwa una shida, ukawa msitu ulikuwa umemea na uka encroach. Kumbe wakati ambapo msitu uliendelea ukiencroach, yule jirani alihamisha mpaka.
Na akamove ule mpaka akaleta makonge akakuja akayapanga. Sasa wakati baba ametoka Mombasa na amesharudi, wakakuja kukawa na mzozo, kwa sababu anajua mahali ambapo babu yangu ambaye ni baba yake, mahali ambapo mpaka ulikuwa. Lakini sasa mpaka umeshahamishwa na ule mpaka umeshakuwa moved na ukaletwa na ukasongeshwa, na baada ya kusongeshwa ile sehemu ikachukuliwa. Sasa baba alipokuja akadai ya kwamba lazima mpaka urudi mahali ambapo yeye anajua ulikuwa, mahali ambapo babu yangu ambaye ni baba yake alikuwa amemuonyesha. Lakini sasa huyu jirani akadinda na akakataa na akasema hapana na haiwezekani, na kukaingia confrontation. Wakajaribu kuhusisha serikali ili kwamba iweze kusaidia waweze ku ili na hii confrontation na ili na hii shida, lakini haikufaulu, haikuwezekana. Wakang'ang'ana, wakasukumana. Kipindi hicho nilikuwa nimekuwa na nimeshatoka maeneo ya Mombasa na baba amesha retire, amerudi nyumbani, sasa anataka kufanya development, amekuja na sisi tumetoka kule na tumeanza kuishi upande huu wa Ukambani, upande wa Machakos. Sasa mvurutano ule wa mchanga, waking'ang'ania mchanga ukawa mwingi. Na huyu jirani yetu alikuwa ni mzee, miaka yake ilikuwa imesonga songa na ilikuwa iko juu ya miaka ya baba yangu. Sasa alifikia mahali akaingiwa na uchungu. Na siku moja baba yangu kwa hasira akaamua kwenda kufyeka lile eneo. Baba akaamua kwenda kufyeka lile eneo la pale kwa ule mpaka, na akaamua lazima atarudisha makonge saiso ama ile mpaka mahali ambapo ulikuwa. Yule mzee alitoka kwake na ghadhabu, na kwa sababu walikuwa wamesukumana kwa muda, wakapelekana kwa chief, wakapelekana huku na huku, wakajaribu ku settle hii jambo, ikawa haiwezekani. Sasa huyu jirani akaamua ya kwamba ataenda Kikamba, atatumia zile tradition za Kikamba, na akaamua kufanya hii kitu inaitwa kuinga kidhitu. Na kile ambacho kilifanyika ni wakati ambapo baba alifyeka lile eneo, akafyeka zile shrubs ambazo zilikuwa zimeoccupy part ya land yake, na akaamua kurudisha ule mpaka mahali ambapo ulikuwa, na already walikuwa wamekuwa na taso ya huo mchanga. Hakuna kesi mbaya kama kesi ya mchanga. Hakuna laana mbaya, hakuna madhabahu mbaya ambayo inaweza ikasimama katika maisha ya watu kama madhabahu za mchanga. Sasa wakati ambapo amesongesha yule mzee alikuja, na wakati ambapo yule mzee alikuja, alikuja na wakaongea na wakavurutana na wakatupiana maneno, hata ikafikia mahali hata ni karibu watupane mapanga. Sasa huyu mzee alipoona, na unajua sasa huyu ni mzee sana, miaka yake imeenda kidogo. Naye baba yangu kipindi kile alikuwa hajakuwa mzee sana, alikuwa ni mtu tu barobaro. Baba yuko na nguvu za kimwili, lakini yule mzee hana nguvu za kimwili, amezeeka kiasi, miaka yake imeenda. Sasa yule mzee akaamua ya kwamba sisi sitapigana na wewe na mapanga, na hatutatupana ngumi, hatutatupana mawe. Akaamua kufanya tradition, akaamua kuinvoke huo uchawi wa tradition za Kikamba, na akaamua kufanya hii kitu inaitwa kuinga kidhito. Na kile ambacho niliona kilifanyika, alienda akachukua nyungu, alienda kwake na akarudi na nyungu, na ile nyungu ndani ilikuwa na vitu ambavyo sikuvielewa mpaka leo hii. Kipindi kile nilikuwa nimeshakuwa mkubwa, nilikuwa na ability ya kuonaona. Sasa niliona nyungu na niliona baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa baada ya ghadhabu iliinuka. Baada ya ghadhabu iliinuka, huyu mzee alikuja karibu pale tu mahali mpaka ulikuwa umefikishwa, alikuja akawasha moto pale. Baada ya kuwasha moto pale, akachukua ile nyungu na akaileta katika karibu na ule moto. Na kile ambacho niliona, kwa sababu kulikuwa na vurugu na kulikuwa na vurugu nyingi, kile ambacho niliona, Kilikuja hapa kikaendelea. Walikuja wakatupania maneno na yakaenda to another level. Yalipoenda to another level, yule mzee akaamua ya kwamba sitapigana na wewe na marungu, sitaendelea kupigana na wewe na mapanga. Kile ambacho, kwa sababu alikuwa anajua mambo ya ushirikina, alikuwa anajua mambo ya tradition, alienda kwa nyumba na akaenda akarudi akakuja kwa mpaka sasa, na akakuja na nyungu. Na ndani ya ile nyungu kile kitu ambacho nilimanage kuona, niliona vitu vinakaa mifupa mifupa. Wakati ambapo ilipiganishwa chini, niliona vitu vinakaa damu damu na vilikuwa vimefunganishwa na vitambara, alikuwa anakaa aina nyingine, lakini alikuwa amewekwa ndani ya ile nyungu. Sasa kipindi ambacho waliongea wakazungumza, wakafika mahali wakawa kabisa hawezi wakaelewana. The last thing ambayo niliona ilifanyika, yule mzee alishika ile nyungu na akaipiganisha katika ule mpaka. Akaipiganisha katika ule mpaka. Na alipoipiganisha ule mpaka, alitoa sehemu yake ya uume na akakojolea ile nyungu na ule moto. Na akazungumza maneno yalikuwa ni mazito sana. Sasa nikaona huyu ni mzee, miaka yake imeenda, lakini ana ujasiri wa kutoa sehemu yake ya uume akojolee ule moto, akojolee ile nyungu. Sasa hapo nikaelewa ya kwamba this is too serious. Imeenda to another level. Na wakati ambapo alivunja ile nyungu, ikavunjika, na akatoa sehemu yake ya uume akakojolea ule moto na akakojolea ile nyungu, na akazungumza maneno yalikuwa ni mazito sana. Akaongea maneno juu ya familia, akaongea maneno juu ya shamba lile, akasema kwamba hapa mumejaribu, lakini hapa hapatawahi inuka chochote, hapa hapatawahi jengeka chochote, hapa itakuwa ni another shrub, itakuwa ni eneo lingine ambalo alitakuwa na faida. Na yule mzee baada ya kufanya yale mambo akaondoka, akarudi, lakini akarudi akiwa na ile ghadhabu. Na lakini elewa ya kwamba already ameshafanya matambiko yake, already ameshainua madhabahu yake na zimeinuliwa katika ule mchanga wa nini. Wakati niliona mvurutano umeingia, nilijaribu kuintervene. Sasa pale ndipo ninaingililia. Maybe unaweza kuwa unauliza, na sasa wewe unaingililia wapi katika mambo haya ambayo yalikuwa yanaendelea? Nilijaribu kuintervene kwa sababu huyu alikuwa ni baba, na nilikuwa ninajua kabisa kwamba ukiona baba anatetea huu mpaka, anajua mahali ambapo mpaka ulikuwa umefika, na alikuwa anaelewa mahali ambapo mpaka ulikuwa umefika. Lakini yule jirani na yeye ameamua kukuja na ameamua ya kwamba sasa anataka kuingia tradition na anataka kufanya mambo ya kiushirikina. Na nilijuaje ni mambo ya kiushirikina? Ni vile vitu ambavyo vilikuwa ndani ya ile nyungu, vile vitu ambavyo vilikuwa ndani ya hii nyungu. Alafu sasa finality ya baadaye, huyu ni mtu very aged kukojolea huu moto, na arudi tena akojolee ile nyungu na azungumze yale maneno ambayo aliyazungumza. Nikajua kwamba this must be very very serious. Lakini kipindi kile hatukuwa tunaelewa sana mambo ya hizi tradition na kile ambacho tradition ambayo ingeweza kufanya. Huyu mzee aliondoka kwa hasira, na baba alimanage kupanda makonge na kuhamisha na mpaka ukarudi. Nakumbuka maeneo yale, hii kwa ile kona ambayo tulikuwa tunasumbuania, ndipo kulikuwa na choo, kulikuwa na toilet, kulikuwa na toilet, ndipo palikuwa pamechimbwa choo ya kwetu. Akasema ya kwamba vile hapo palivyo kutaendelea kukaa hivi, na akazungumza maneno ya kukas, akazungumza maneno ya kilaana, ya kukas, na akaongea mambo yalikuwa ni mazito sana, na akaondoka. Kwa sababu baba alikuwa ni barobaro, nilikuwa pale na mpaka ukasonga tu, na sisi tukafikiria imeisha. Kumbe haikuwa imeisha. Kumbe haya mambo yamekuwa invoked katika mchanga. Kumbe huu ushirikina ni ushirikina wa level ya juu ambao uko na ability ya kuleta madhara fulani. Mahali ambapo baada ya vitu hivi kufanyika na muda kuenda na kusonga, yule mzee alienda akanyamaza na akakaa nikaa ambaye hakuna lolote liliendelea. Unfortunately baadaye aliaga, alikufa. Lakini yale mambo ambayo aliyazungumza na aliyanena, yale madhara yalikuwa real. Yalikuwa real. Kwa sababu ni miaka, kipindi kilipita, kipindi kirefu sana, ikawa ya kwamba tule tujukuu tunyumba tunyumba, manake ni wakati wa kule nyuma kabla Mungu atukumbuke na kabla tubarikiwe. Kwetu hapakuwahi weza inuka na kujengeka chochote. Maisha yalienda down. Nakumbuka ile choo, mahali ambapo Baba alikuwa anajaribu kusogesha huo mpaka, kulikuwa na choo ya matope, na mlango wa ile choo ilikuwa ni gunia ambayo ilikuwa imezeeka. Hakukuwahi kwa miaka kujengeka chochote katika ule mchanga. Na mambo yakaanza kutendeka, mambo mazito yakaanza kutendeka. Tukawa tumesoma, watu wako juu, lakini ni maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kustruggle, hakuna pesa, hakuna nini. Na baadhi ya mambo fulani ambayo yalikuwa yametendeka yakaanza kuwa dhahiri, yakaanza kutendeka. Ikawa ya kwamba hakujengeki, hakukaliki. Mnakaa mko kwenye nyumba, lakini wakati ambapo mmelala masaa ya usiku, ile nyumba inafika mahali inakuwa ya kwamba haiwezi lalika. Mnasikia vitu vinatupwa kwa mabati, vitu unakuta ya kwamba ni hofu. Mnakaa chini ya hofu, mumelala kwa nyumba ni usiku, lakini mawe yanatupwa. Mkitoka nje muangalie wale wanatupa mawe, hamwezi waona kwa macho, you can't see them. Na maisha ikakwama, ikakuwa ni mahali pale. Ikawa watu wanafanya kazi, lakini choo ni ya matope, haiwezi kuwa na mlango, choo ni ya gunia. Ile aina ya vyoo mahali ambapo ukisikia mtu anakuja unapiga mbinja ama unaanza kuimba kawimbo ndio mtu ajue kwa choo kuna mtu. Unapiga mbinja ama unajifanya unaongea na simu, halo halo halo. Sasa hiyo ndio mlango, halo halo, mtu ai, hiyo halo, kuna mtu kwa choo. Sasa inabidi huyo mtu anapita, maana nikashuka nikaleso kamewekwa ama nikagunia kamewekwa. Na tukakaa katika ile inaitwa object poverty, ile ufukara ambayo si ya kawaida, ufukara ya level ya juu kabisa. Na matatizo mengine yakaanza kuinvoke because aliongea mambo ya hamtawahi songa, hamtawahi endelea, hakuna chochote kitaendelea kwenye hii boma. Kwetu tuko wengi, we are around 8. Lakini kwenye ile shamba mbali ambapo haya mambo yote yalinenewa, yalizungumziwa, hakuna nyumba ya kifahari, hakuna chochote cha kifahari kiko mahali pale. Choo bado ni ile ile kwa miaka ile ile ya matope. Na situation kwa kipindi na kwa miaka ambayo si kidogo, tukakaa katika zile laana za mchanga ambazo mvurutano huu ambao ulikuwa, tukawa tukipata makazi, hakuna kazi. Sasa nilihusika katika intervention ya confrontation. Wakati confrontation inaendelea, baba yeye anataka haki yake, anataka mpaka urudi mahali ulipo, naye yule tayari kabisa amefanya decision, amefanya uamuzi ya kwamba lazima mahali nilifikisha mpaka na mahali mpaka ulifika itabakia hapo na hakuna chochote ambacho kitafanyika. Sasa in my process ya kuintervene na kuangalia ili huyu mzee asidhuru baba na asifanye nini, yule mzee akaongea mambo yalikuwa mengi, na unajua saa hii nimekuwa part, nimekuwa sehemu. Nakumbuka ya kwamba baada ya kipindi kile hatukumaliza mwezi, nilikuja nikagonjeka, na nikagonjeka vibaya sana. Manake nilipawa habari wazazi, nilipata habari ya kwamba kipindi kimoja nikiwa hospitalini, nikiwa nimelazwa na nikiwa nimekaa hospitalini, kipindi kimesonga, ikafikia mahali hata wazazi wangu wakawa wamekata tamaa. Na vile kipindi kimoja mama yangu amekaa nami akaniambia, shukurungu Mungu sana kwa sababu leo hii haufai kuwa uko hai, unafaa kuwa ulienda kitambo kwa sababu ya mambo masaibu niliyokuwa nayapitia na niliyowahi kuyapitia. Sasa kipindi hiki kikakuja kafika kwa sababu ya yule mzee, that grandfather, yale mambo ambayo alikuja kufanya katika mpaka huu, kule kuvunja ile nyungu, ile invocation, yale maneno mazito makali ambayo aliongea, na finally akakojolea ule moto na akakojolea ile nyungu na akazungumza, mambo yalikuwa magumu, mambo yakaanza, effects zikaanza kuonekana, effects zikaanza kuonekana na mambo yakaanza kuwa magumu. Kipindi hiki nimekuja nimelazwa kwa hospitali, nimegonjeka, watu wamejaribu kila kitu, wametumia kila kitu, nimefikia mahali nimefikia mahali hata wazazi wamefikia mahali they are giving up. Unajua kuna mahali unaweza ukafikia maisha anaweza akakusukuma, ugonjwa ukakusukuma ikafikia mahali hata wale watu ambao wanakunasi wakafikia mahali wakabakia na ile tu ya hapa ni Mungu tu.
Hapa kama huyu mtu atapokea, ataponea, hapa ni Mungu tu. Sasa nikakuja nikafikia katika ile level. Lakini siku moja hali yangu ikakuwa mbaya sana. Na nikiwa katika kile kitanda ward ya hospitali, nikiwa pale katika kile kitanda, kuna ndoto ilinikujia. Kuna ndoto ilinikujia. Na katika ile ndoto, ile nyungu niliona ikivunjwa, ikiangushwa chini, ilikuja katika picha yangu, taswira yangu. Na ile nyungu wakati ambapo ilikuja katika taswira yangu, yule niliona picha yule mzee amekuja, yule babu ameshakuja, yule ambaye alifanya haya matambiko na alifanya haya mambo. Na kuna kakitu alinifanyia, kakitu alinipatia kwa mikono yangu. Sasa hii ni katika ndoto na niko katika hali mahututi, niko kwa hospitali. Hii ni ndoto imenikujia pale katika kile kitanda cha hospitali. Huyu mzee niliona amekuja na nikaona ile vile niliona ile nyungu ilikuwa imevunjika vipande vipande, na nikaona damu imetoka, nikaona vitambaa vyeusi, vitambaa vya aina aina vimetoka katika ile nyungu. Vile vitu niliviona real katika hii ndoto. Na nikarudi nikaona huyu mzee amekuja tena, na huyu mzee alikuja akanipatia kakitu kalikuwa kamefungwa. Kalikuwa kamefungwa, kafurushi fulani kalikuwa kamefungwa. Saa hiyo niko mahututi, niko kwa kitanda cha nini cha hospitali, na watu wameshatoka toka, yeye ameshaingia katika ward, na akakuja akanipatia kwa mikono yangu kale kakitu. Na baada ya kunipatia yale maneno kidogo nilisikia yakitoka katika kinywa chake, nilisikia kumetoka maneno ya hayo ndiyo malipo yako na baba yako, hayo ndiyo malipo yenu. Na yule mzee akatoweka, na nikabumburuka katika ile ndoto. Na sasa niko katika kitanda cha ugonjwa, nimevumburuka katika ndoto. Sasa nikaanza kurecall kile ambacho nimeona katika ile ndoto, na nikaona kile kitu ambacho nilipawa sikukiona. Maana remember kwamba hii ilikuwa inafanyika katika ndoto, ilikuwa inafanyika katika ulimwengu wa kindoto. Sasa immediately nikaanza wakati ambapo Mungu alinisaidia saidia, nikaendelea nikafikia mahali nikaanza kupata nafuu, na nikafikia mahali nikainuka, nikawa sasa at least Mungu amenisaidia, madawa yameendelea kunisaidia, madaktari wamenisaidia, watu wananiombea, maombi imefanya kazi. Nikafikia mahali niliporudi katika my normal senses, nikakumbuka tena ile ndoto niliota nikiwa katika hali ya mahututi, nikiwa katika kitanda cha hospitali, na nikajaribu kuconnect na yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika familia yetu. Kipindi kile nilikuwa nagonjeka sana. Nilikuwa ninakaa muda mdogo nimegonjeka, nimekaa muda kiasi kidogo nimeingia katika magonjwa, mara niko hospitali, niko kwa ward, niko hapa, niko pale, ninatafutiwa matibabu, mambo kama yale. Kipindi kile wazazi wangu walikuwa hawajaokoka, walikuwa hawajui Mungu, wananipeleka kwa mambo ya ushirikina, ninaenda kule, lakini hakuna kitu inafanyika. Sasa wakati ambapo nimeona ndoto hii nikiwa mahututi katika kitanda cha hospitali, ndipo nika connect na ile kidhito ilikuwa imeingwa, ile kidhito ambayo ilikuwa ile yale mambo ambayo ilikuwa yamefanywa na huyu mzee akipigania mchanga huu, nika recall. Nikaangalia maisha yangu, nikaona ya kwamba mimi ni mtu nimesoma. I am a psychologist, nimesoma. I am a professional mediator. That is my line of operation. Lakini nimesoma, niko na stakabadhi, lakini nilikuwa siwezi nikapata kazi anywhere. Nilikuwa siwezi nikapata kazi anywhere. Kwa sababu gani? Yako maneno yalizungumzwa. Kuna kidhito iliingwa, na ile kidhito imeniaffect, imeaffect baba, imeaffect ndugu zangu, nothing goes on. Tunafanya kazi, mtu anapata pesa, nyumbani hatuwezi tukajenga chochote cha maana. Hakuna kitu kinaweza ingia. Ukiingia pale unahesabu wale watu wamezaliwa katika hiyo boma, na unaangalia vile kipindi hicho, unaangalia vile hiyo boma inakaa kabisa, unaona ya kwamba something is not adding up, something is a mess, something is amiss. Na kipindi hiki wakati ambapo nimekuja nimerecall hiyo ndoto ya nikiwa hospitalini, na kale ka kitu niliona nikapawa na nikaambiwa kwamba ni malipo yenu ndiyo haya. Kutoka pale nilipotoka hospitali na nikaenda nikapona kabisa, Mungu akanisaidia. Mungu alikuja akanisaidia, nikapata mtumishi wa Mungu na nikaenda kwa kanisa na nikaanza kutumika. Na kipindi kimoja nilifika mahali nikajiita mkutano, Na nikasema ya kwamba mambo haya ambayo nimekuwa nikipitia si mambo ya kawaida. These are not normal things. Na I decided to go and share with my pastor. Na nikaeleza mchungaji, mimi sikuwa najua mambo ya hizo territorial altars, vile ambavyo zinaweza zikafanya kazi zika affect an entire family. Ukakuta ya kwamba family ni hii ya watu ambao wamesoma, watu ambao wamesaidika, hakuna kitu kinaendelea. Misfortunes, vitu ambavyo si vya kawaida, vifo ambavyo si vya kawaida, mambo ambayo sio kawaida. Wakati ambapo nilianza kuona misfortunes hizi, nikaelewa na nikakumbuka kipindi hiki ambacho niko karibu kufa, niko maututi, niko karibu kufa, nikaconnect na haya mambo ambayo yalitendeka mahali pale. That is when I knew all is not well. Na nikajiita kama mkutano, and I decided I must do something. Na ndipo nilianza kutafuta intervention, spiritual intervention, na nikaanza kutafuta mtu wa Mungu, na Mungu akanisaidia, nikakutana na a man of God who really helped my life, ambaye alinisaidia kabisa, akanivunjia madhabahu zile, because laana kama hizi na madhabahu kama hizi huwezi tu sema ya kwamba zitaisha. You must seek, because these are spiritual things. Kumbuka nimekuambia kwamba life is spiritual. Maisha, life is spiritual. Na mambo ambayo yanatendeka katika anga, katika ulimwengu wa kiroho, wakati mwingine yako na ability ya kumanifest in the physical na yatimie katika physical. Sasa kipindi hiki ambacho nakutana na mtu wa Mungu huyu na nikaanza kumpatia historia ya kule ambako tumetoka na vile ambavyo nimeng'ang'ana na nimestruggle katika maisha, na nikakuja nikafikia mahali nikamweleza juu ya story hii ya mvurutano huu wa shamba, mpaka wa shamba, na vile ambavyo baba yangu alitaka haki yake, lakini yule jirani alikuwa the other side, alikuwa determined ya kwamba mahali mmekuja mmekuta mpaka huko ni hapo na ni hapo. Tumetumia kila njia, tumejaribu kutumia sheria, imeshindikana. Sasa huyu mzee akaamua kuinga kivito, akaamua kufanya haya matambiko, na yale matambiko ukweli akatufuata. Kama si neema za Mungu, leo hii singekuwa katika runinga hii. Leo hii singekuwa nashiriki na wewe ushuhuda huu. Ili take the hand of a man of God, mtumishi wa Mungu ambaye alielewa, ambaye alikuwa na ability ya kuelewa vile territorial altars zinafanya kazi, territorial demons altars, vitu ambavyo wakati mwingine hata sisi si wahusika, na vitu ambavyo maybe wale walizifanya ni wazazi wetu, vitu kama kuweka zile mbingo, kufunga mji ili kwamba watu wabaya, waganga, wachawi na washirikina wasiingie. Lakini vile vitu wale watu wakakuja wakakuwa hawako, au mababu walikufa, zile vitu maybe zilichimbiwa. Na hata wengine wetu ambao ninaongea na wewe mahali ulipo, kwenu kulichimbiwa kitu. Kuna kitu ilichimbiwa pale kwa mlango, pale kwa entrance ya gate. Kuna kitu ilichimbiwa nyuma ya nyumba ya nyumba ile main house yenu. Kuna kitu ilikuja ikachimbiwa in the name of kufunga mji, in the name of kutengeza mji. Wengine wetu tunatengeza, hatuwezi pata kazi, hatuwezi simamisha ndoa, tunakaa katika magonjwa, vifo ambavyo si vya kawaida kwa sababu ya idhito zilisimamishwa, idhito siaingiwe, au maushirikina yalifanywa. Sasa kipindi ambacho kuna mahali ambapo nimeacha kidogo, nataka nirudi. Kipindi ambacho nimejirudia na nikapata haya na maisha yangu yakawa yanapitia katika shida, katika shida, katika shida, mara hospitals, in and out, in and out, in and out. Wazazi wangu walileta watu ili kwamba niweze kuondolewa, niweze kuondolewa katika haya mambo na hizi vitu. Lakini sasa ile njia ilikuwa inatumika still ilikuwa ni njia ya kitradition. Na ninakumbuka kipindi hiki nikifanyiwa ibada hii, nikifanyiwa matambiko haya, kwa sababu walikuwa hata wao wamefika mwisho. Kipindi kimoja waliendelea, wakaendelea, wakasonga mahali, wakafika mwisho, na wakaamua ya kwamba nifanyiwe ibada. Na kipindi hiki ambacho nafanyiwa ibada hii, kile ambacho kinafanyikanga katika hizi vitu ambazo tunaita ng'ondu na kuithwa ng'ondu, sindusia vitu kama zile. Yale mambo ambayo yanakuja yanafanyika, unafanyiwa ibada fulani ili kwamba katika ibada ile ambayo unafanyiwa uweze ukakatanishwa. Ni kama yale maandiko ambayo yako katika kitabu cha Ezekieli mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza Ukisoma hivi hadi wa mstari wa 4 inaongea juu ya the umbilical cord, inaongea juu ya kitovu. Unajua wakati mtoto yuko katika tumbo la mama yake, yule mtoto kile ambacho kinamshikanisha mtoto na mama ni ile ambayo tunaita umbilical cord. Umbilical cord ndio inatoa chakula kutoka kwa mama, inapitisha, inapeleka katika maisha ya mtoto. Sasa wakati ambapo mtoto amezaliwa na mtoto ametoka katika tumbo la mama yake, kitu cha kwanza ambacho hufuatia ni kukata ile umbilical cord. Sasa ile umbilical cord wakati ambapo inakatwa, inasababisha ile mtoto asimame kama entity na mama asimame kama entity. Unakuta kwamba hakuna chochote ambacho kinaweza kuwa transferred kutoka kwa mama kiingie kwa mtoto, kwa sababu ameshakatanishwa. Wakati ambapo bado mtoto yule yuko katika tumbo, hakuna chochote yule mtoto hawezi pata kutoka kwa mama yake. Chakula mama akikula itafikia yule mtoto. Ugonjwa fulani mbaya ambao uko ndani ya mama unatafuta njia ya kufika katika maisha ya mtoto, utapita kupitia kwa ile umbilical cord, kitovu. Utapitia kwa ile kitovu na utatoka kwa mama, utakuwa transferred, utapita uingie katika maisha ya mtoto. Lakini wakati ambapo mtoto huyu anazaliwa na sasa ni lazima ajisimamishe, lazima aendelee kama mtu, kila kinafanyangwa ni kukata ile kitovu, kukata ile kitovu kama nini? Kama ishara. Hayo maandiko yako kwenye kitabu cha Ezekieli, utaangalia at your own time, mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza, ni kukata ile kitovu. Wakati ambapo ile kitovu imekatwa, ina separate. Mama anakaa kama entity, mtoto anakaa kama entity. Sasa nikafikia mahali wazazi bado wakawa wanataka kutafuta njia ya ni vipi. Na kipindi hiki kile ambacho niliona kuna mtu aliletwa, alikuwa ni mganga wa kienyeji, na kwa sababu ya misfortunes nyingi hizi ambazo zilikuwa zimenifuata baada ya ile kivitu, ile nyungu ilivunjwa, ile nyungu ilivunjwa, ile nyungu ilivunjwa na huyu mzee ambaye alikuwa na confrontation na akaongea maneno mazito na akashika sehemu yake ya ume akakojolea ule moto alikuwa amewasha pale na ile nyungu mahali ambapo aliangusha na ikavunjika. Mambo mazito na mabaya. Na unajua mimi nilikuwa pale kama intervener nikijaribu kutetea ili baba asiingie katika hatari, na wakati huo mimi bado ni mtoto, ni kijana kijana, mtoto barobaro kiasi, na huyu ni mzee, yuko na miaka, yuko na nguvu. Kwa sababu ya ile hali ya kujaribu kutaka kutetea na kusimamisha hii confrontation, maana mapanga iliinuliwa, baba ameinua panga, mzee yule naye ameinua. Confrontation inaendelea. Watoto wa ile familia hawakuwa, lakini good lucky enough hiyo siku nilikuwa around and I was available na baba yangu. Sasa nimeingililia niweze kusimamisha hii confrontation. Majembe inainuliwa, mawe inatupwa, mapanga inainuliwa. So nikaingia katikati ili nione vile ambavyo ninaweza nikajaribu nika cool tempers za huyu babu na baba yangu mzazi ambaye alikuwa anajaribu kurudisha mpaka mahali ambapo ulistahili kuwa. Sasa katika ile confrontation maneno ikakuwa mengi. Sasa nikajipata katika ile scene. Nikajipata in that scene. When I found myself in that scene, yako maneno ambayo pia huyu mzee aliinvoke kwa sababu ya intervention yangu, na amezungumzia familia, amezungumzia mzee. Sasa baadaye ndio nina recall nikiwa baada ya kutoka hospitali, nikirecall haya mambo ambayo yananitokea si ya kawaida. Ile kidhii tu iliingwa kwa njia fulani, maana baadhi ya yale mambo ni baadhi ya mambo ya kulazwa hospitalini, kukosa kazi, kukosa ajira na kung'ang'ana, kustruggle. Nikiangalia familia yetu iko chini, baba alikuwa ni mwalimu lakini hakuna kitu inasonga, mshahara anapata, lakini tunateseka vile ambavyo hujawahi ona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi vitu ambazo zilikuwa zimefanyika kwa sababu ya baba yangu kutaka haki, kutafuta haki. Lakini kuna mwingine hataki hiyo haki kabisa, ameamua ya kwamba hiyo haki hakuna, haitapatikana. Na kwa sababu ameona kwamba tumetumia njia zote na tumefikia mahali sasa hakuna njia nyingine, lazima mpaka urudi mahali ambapo unafaa kuwa. Sasa ndipo aliamua ya kwamba atafanya hizo mambo. Na hiyo nyungu baada ya kuanguka na kuvunjika na yale mambo ambayo yalifuatia kutoka pale, madhara yakaanza kutendeka. Na Haya mambo ni real yakikosa kuvunjwa. Maana kwa kipindi kirefu tulikaa kukiwa hakuna any development kwa familia yetu, kukawa hakuna chochote kinaweza kikaendelea. Hatukuwa hata kufuga, ikawa kufuga hakuna kitu tunaweza fuga. Tukiweka vitu kama umbwa, umbwa atazaana, atazaa vizuri kabisa, lakini tunaweka ng'ombe ni mmoja, lakini wakati ambapo anazaa yule mtoto anazaliwa akiwa amekufa, pakawa hakuna kitu inaweza endelea kabisa. Unakuta kwamba tunaweza tunapanda, unapanda mipapai, hiyo mipapai inazaa, inatoa maua yote, baadaye mna realize ya kwamba inatoa maua lakini hakuna kitu inazaa. Tunaambiwa hii ni mipapai ya kiume. Hakuna mambo ya mipapai ya kiume, ni anga, ni anga imekamatika, ni anga imeshikwa, ni anga imekabwa. Unafuga hii, hakuna kitu inaendelea. Unafuga vile vitu ambavyo haviwezi leta faida, hivyo ndivyo vinanawiri. Nakuta kwamba mmeweka umbwa pale, umbwa anazaa tuumbwa 12. 12, lakini mbuzi atazaa, atabeba mimba, lakini wakati wa kuja kuzaa ile mimba inatoka. Mnafuga mbuzi ambao hawazaani, hawaongezeki, mko pale. Lakini vile vitu ambavyo havina economic benefit, economic profit, unakuta kwamba ndivyo vinanawiri. Pesa mnapata, hamuwezi jenga, hamuwezi endelea. Mambo ni kustruggle. Mambo ya watoto shuleni ni kung'ang'ana, ni struggle. Sasa hii ikanijulisha kwamba hizi vitu ambavyo vilifanywa kipindi hiki ambapo tunajaribu mzazi anajaribu kutafuta haki katika mpaka wetu ambao ulikuwa umeshasongeshwa, vikawa viko na madhara yake. Lakini sasa nimekwambia kwamba nilisonga nikakuja nikafika mahali nikapata mtu wa Mungu. Wazazi wangu wakajaribu kufanya matambiko fulani ili kwamba ninyopolewe na nitolewe katika vitu hivi. Nakumbuka kwamba siku moja wakileta huyu mtu ambaye alikuwa anakuja kutibu na kufanya mambo, niliona kumechinjwa mbuzi, na ile mbuzi wakati ambapo ile mbuzi ilikuwa inachinjwa, nikaona kumewekwa sufuria chini ili kwamba ile damu isimwaike chini, na ile damu ikaingia mahali pale. Nakumbuka pakichukuliwa damu na kikombe, damu ya ile mbuzi ikiwa mbichi, na huyu mtu ambaye alikuwa anafanya matambiko haya akileta sehemu ya ile damu ikiwa kwa kikombe. Na kabisa nikasukumwa, nikalazimishwa kwamba nikunywe sehemu ya ile damu ya ambayo ilikuwa imetoka kutoka kwa yule mbuzi ambaye alichinjwa, na ile nyingine ikamwagwa. Na wakati ambapo alikuwa anamwaga ile damu, yapo maneno kuna yale maneno ambayo specific words, kuna zile maneno ambazo alizungumza kabisa, nikajua kwamba hii ni extension, ni ya ibada. Lakini hata hiyo haikuleta solution. Magonjwa iliendelea kunifuata, matatizo iliendelea kukua mengi, ufukara uliendelea kuongezeka, na mambo yakaendelea kuwa mabaya. It is until wakati ambapo Mungu alikuja akanisaidia nikapata mtumishi wa Mungu, na huyu mtumishi wa Mungu akanielekeza, huyu mtumishi wa Mungu akakuja akaniongoza, akanielekeza, akanisaidia, na baadaye akatufahamisha, tukaelewa ya kwamba kumbe hizi ni madhabahu zilisimamishwa, na kumbe wakati ambapo hii nyungu ilivunjika ni altar fulani, ni madhabahu, ni territorial altars fulani ambazo zilisimama kwetu na zilisimamishwa katika mchanga wetu. Kumbe wakati ambapo ninajaribu kutolewa kwa hii mbuzi inachinjwa na hii damu inamwaika ikizungumziwa, na sehemu ya hii damu ambayo anaambiwa kwamba ita, manake unapawa hiyo na unaambiwa kwamba ita jina la babu mara tatu. Rudia hii jina ya babu mara tatu. Unatumia, unaikunywa wakati ambapo unarudia jina fulani, unarudia jina fulani ili kwamba uweze. Kumbe ni ibada, ni matambiko, ni vitu ambavyo vinafanyika, ni vitu, ni anga fulani, ni madhabahu fulani zinasimama na zinasimamishwa katika anga, katika ulimwengu wa kiroho. Sasa wakati ambapo nilipata mtu wa Mungu ambaye yuko na ufahamu na akanieleza ni mambo gani haya, akanieleza uzito na nguvu za laana za maneno ya kinywa ambayo yanaweza yakatoka katika kinywa cha watu ambao wako juu, na madhara ambayo yanaweza kutokana na these traditional things Ambazo tunafanya in different communities, in different communities. Either iwe ni ya Wakamba, either iwe ni ya Wajaluo, either iwe ni ya Wakikuyu, either iwe ni ya Wakalenjin, either iwe ni ya Waduruma, either iwe ni ya Wataita. Kila watu wako na traditions zao. Na baadhi ya hizi traditions wakati ambapo hazijafuatwa vile ambavyo zinafaa kufuatwa, zinaweza zikawa na madhara fulani. Wakati ambapo mmeziamini na mmeingia katika traditions hizi, zinaweza zikaleta madhara. Zinaweza zikaleta madhara kwa sababu kama vile ambavyo nimekuambia, kwa wakati ambapo hizi ithito zilipoingwa, zilipofanywa, zilipotekelezwa, yapo madhara mazito yalitufuata na mambo magumu, na shamba letu likakali wa, shamba letu na huko nyuma lilikuwa linazaa. Tulikuwa tuna mbaazi zinapandwa, unakuta ya kwamba mbaazi zinaweza zikazaa around 6-7 seasons kabla hamjapanda tena. Hiyo mbaazi mnakuja hiyo season inaisha, ile season nyingine mvua ikikuja, ikipata tu mvua kidogo inazaa kabisa mpaka inaanguka chini. Miembe inazaa kabisa, unakuta ya kwamba ni ya kuwekewa miti isimame. Lakini baada ya haya mambo yalipofanyika, mchanga ukaharibika, ikawa kwamba kwa hiyo hapo hatuwezi lea chochote, ikawa ground yetu imeharibika. Nakumbuka kutoka kipindi kile nyasi ilikuwa kunaweza mea nyasi kwa shamba yetu, kukawa kuna nyasi ambayo inaweza ikalisha mbuzi, inaweza ikalisha kondoo, inaweza ikalisha mifugo ambayo ilikuwa pale nyumbani. Ikafikia mahali nyasi ya kwetu, hata leo hii ukienda huko utapata ya kwamba kuna level ya nyasi haipitangi, inakuwa ni ile level ya Wakamba tunaita watima. Level ya kuna kale kanyasi kanapandangwa, kanyasi kanapandangwa, kale kanapandangwa huku akakuangi kako pale chini. Sasa shamba yetu ikakuwa ni that level, ikawa hata ukipanda mahindi hawezi toka, hata ukipanda nini haiwezi toka, na things went down. Kumbe kuna laana iliingia kwenye huo mchanga, kumbe kuna invocation ilifanyika, na invocation wakati ambapo haya mambo yalifanyika, baada ya ile invocation ilipofanyika, kumbe hiyo laana imeingia. Kumbe huo mchanga umekuwa cast to a level ya kwamba hakuna kitu kitaendelea. Kumbe yale maneno yameingia katika level ya kufanya kazi na ikafanya kazi kwa muda. Lakini hatimaye wakati ambapo nilikuja nikakutana na nabii, nikakutana na mtu wa Mungu, na huyu mtu wa Mungu akanipeleka, akaniingiza katika ulimwengu wa kiroho, akanieleza ni mambo gani ambayo yalifanyika, ni mambo gani ambayo yalifanyika, akanifunulia siri ya hizi vitu tunaita ithito, hizi vitu tunaita mbingo, hizi vitu tunaita nzevu na effects, side effects ambazo zinaweza zikaleta katika maisha ya watu, katika maisha ya watu. Na akatupeleka through ibada, akatupeleka through ibada, sio maombi. Manake nakumbuka jambo moja huyu pastor alituambia kuna tofauti ya maombi na ibada. Na akatuambia, naona akituambia ya kwamba nyinyi si watu wa kuombewa na sitawaombea. Hii yenu haitaki maombi, hii yenu inataka ibada. Lazima mfanyiwe ibada ya kuvunja yale matambiko yaliyofanywa, kuvunja yale maagano yaliyosimamishwa, kuvunja zile ibada ambazo zimesimamishwa na zimetekelezwa. Sasa nakumbuka huyo mchungaji akituambia tukiwa na wazazi wangu pale, akituambia kwamba kile ambacho nitafanya kwenu si kuwaombea, nitawafanyia ibada. Sasa pale ndipo nilielewa kumbe kuna tofauti ya funga macho tuombe na kufanya ibada ya kufunga madhabahu, ya kuvunja madhabahu. Sasa nikaelewa kuna tofauti ya kuombea mtu na kuvunja madhabahu ambazo zimesimamishwa zinapigana na maisha yake. Sasa huyu mchungaji anatueleza, anatuambia kwamba nyinyi si watu wa maombi na sitawaombea. Sasa pale tukachanganyikiwa, manake tumekuja kwa mchungaji tunataka maombi, lakini pastor anasema ile level mumeingia na mumeingizwa katika ulimwengu wa giza na yale mambo, magnitude ya yale mambo ambayo mnapitia, nyinyi si watu wa maombi. Na mchungaji akatuambia kwamba nyinyi nitawapitisha kwa ibada, lazima tufanye ibada. Na akatuambia kwamba ibada hii ataifanya katika madhabahu. Wakati mwingine utakuja kwa mchungaji na mchungaji atakupeleka through process. Kuna tofauti ya funga macho tuombe na wakati mwingine unapitishwa kwa ibada. Sasa hali yetu ilikuwa imeharibika, Sijui kama uliwahi tembea katika umaskini mpaka maskini anakuita maskini. Yaani you become poor until the poor call you poor. Sasa mchungaji huyu anatuambia kwamba nyinyi mahali familia yako, sasa anaeleza mzee, mahali familia yako imefika sio level ya kuombewa. Na akatuambia mimi sitawaambia, ngojeni waambie fungeni macho tuombe. Sasa akatuambia kwamba lazima muende muombe. Na kumbuka huyu mchungaji akitupatia siku 3 za maombi, tuende tufunge, tuvunje hizi madhabahu, maana zilikuwa ni madhabahu nzito. Tukaingia katika mfungo wa siku 3. Na siku ya 3 tuliporudi akatuambia kwamba na muende mjiandae, mkuje na dhabihu. Manake hawa watu wanaofanya hivi vitu hawafanyi bure bure. Kuna zile dhabihu wanapeleka huko katika ulimwengu wa giza, katika wachawi wa kienyeji. Sasa mchungaji akatuambia kwamba na mtaenda mtafute dhabihu, na tukaenda tukatafuta dhabihu. Na baada ya siku 3 hizi tukakuja kwa madhabahu, na mchungaji akatupeleka katika altar ya kanisa, katika altar ya kiungu, na akaenda akatufanyia ibada, akatuongoza kwa maombi ya kuvunja na kucancel zile covenants ambazo zilikuwa zimesimamishwa, zile covenants tulikuwa tumewekewa. Akatusaidia ku break those covenants, kuvunja yale maagano, kuvunja yale mambo ambayo yalikuwa yamesimamishwa na yalikuwa yamewekwa ni kwa ajili yetu. Yale mambo ambayo yalikuwa, zile covenants zilikuwa zimesimamishwa za kubeba maisha yangu, because mi leo hii sifai kuwa hai, nafaa kuwa nilikufa long time ago. Kipindi hiki ninapawa haka kakitu katika ndoto, na huyu mzee ananiletea ananiambia kwamba hayo ndiyo malipo yenu. Kipindi hicho mimi sikuwa, sidhani nilikuwa niamke, nilikuwa nitoke, nilikuwa niondoke na nitoke katika, nilikuwa niondoke na nitoke katika maisha, lakini neema ya Mungu ikanishukia, neema ya Mungu ikanipata, neema ya Mungu ikanifikia, na nikatoka katika ile hali, nikatoka katika ile situation. Neema ya Mungu ikanikalia, ikanifikia. Na katika ile madhabahu, wakati ambapo mchungaji ametupeleka katika madhabahu, alitupeleka kwa madhabahu na akatuombea. Kumbuka ni baada ya siku 3. Na baada ya siku 3 hizi mchungaji akatuambia kwamba na mkuje na dhabihu, na tukaenda na dhabihu, tukaenda na dhabihu, tukaenda na dhabihu, na ile dhabihu tukaipeleka katika madhabahu ya Mungu. Na mchungaji akatueleza maana ya ile dhabihu. Hii dhabihu ilikuwa ni ya kucounter, hii dhabihu ilikuwa ni ya kuvunja zile dhabihu zingine ambazo zilikuwa zimepelekwa katika madhabahu tofauti za kiuchawi, ili kwamba ziweze zikavunjika. Na baada ya kutufanyia maombi yale na kuvunja zile covenants na kuharibu zile nguvu na yale mauchawi, zile vitu zilikuwa zimeingwa kwa sababu ya mvurutano huu ambao ulikuwa, mtu wa Mungu akakuwa na ability na akakuwa na uwezo wa kuvunja zile laana, zile madhabahu, na zile madhabahu zikavunjika. Kutoka pale boma letu likafunguka, nyumba yetu ikaanza kubarikiwa, ndugu zangu wakaanza kupata makazi katika mahoteli makubwa Mombasa, hizi mahoteli ya kiutalii wakaanza kupata makazi. Mimi Mungu akanisaidia. Nilikuwa na ndoto ya kwenda university, lakini sikuwa najua naweza enda aje. Milango ikafunguka, nikajipata university, nikasoma, nikaendelea, maisha ikabadilika. Leo hii naongea na wewe, kwetu kuna manyumba za mabati, nyumba zilikuwa zimeezekwa na makaratasi zikaondoka, maisha ikabadilika. Saa hii kukawa tunaweza tukalisha, tukafuga. Mama akawa anaweza akakamua maziwa ya ng'ombe mahali ambapo palikuwa pawezi toka chochote. Nyumba zikabadilika, maisha ikabadilika, things changed baada ya hii laana kuvunjika na kukatika na kuondoka. Maybe unaniangalia na unapitia baadhi ya mambo ambayo unakufa kifo ambacho si chako. Unakufa kifo ambacho si chako kwa sababu ya goodwill ya wazazi tu. Walileta mtu akuje kutengeza boma, na katika ile mchanga kukapandwa mairizi, katika ile mchanga kukasimamishwa madhabahu fulani, na zile madhabahu zimesababisha hakuna chochote kinaendelea, huwezi oleka. Ukiangalia nature ya nyumbani kwenu kuna vitu vinafuatana ambavyo hivyo ukiangalia unajua kabisa vinakuwa ni kama indicator katika maisha yako ya kuonyesha kwamba all is not well. Let me tell you, unaweza ukafanya vile nilifanya. Seek for spiritual intervention. Tafuta nabii, Tafuta mtu wa Mungu. There are servants of God who can help you. Nimekupatia ushuhuda nikiongea hapa nikakwambia juu ya familia ambayo ilikuwa na watoto 11 na wakakufa, wakakuja kubakia watatu, na walikuwa wanakufa in intervals of 7 years. Miaka 7 ikiisha, pap, kutaenda mtu. Miaka na vitu kama hivi vinachukuanga yule mtu webo. Hata wewe angalia na uchunguze, utakuta kwamba kipindi hiki yule mtu anakufanga sio anybody. Panakufa yule mtu anaendesha, panakufa yule mtu ambaye anasaidia wale wengine, panakufa yule mtu ambaye yuko na kazi mzuri. Yule mlevi na anakaa maisha hivi hivi hakufi, lakini yule anafanya kazi kwa beach hotel, yule ambaye ni manager mkubwa mahali fulani, huyo ndio mnapata habari, mnasikia kwamba amegongwa na gari amekufa, gari yake imepata ajali, na katika hiyo ajali amepoteza uhai. Lakini wale wengine inakaa baada ya kipindi cha ile time span ambayo imewekwa, mtu mwingine huyo anapata jambo lingine na yeye anaingia katika maafa, anaingia katika mkosi, anaingia katika balaa. Mtu anajenga boma, anajenga boma lakini haimsaidii. Anapata pesa, ile pesa haimsaidii. Ajira yuko nayo, kazi yuko nayo, malipo yuko nayo, lakini haimsaidii, haimsaidii, haileti faida katika maisha yake. Haya ni mambo ambayo wakati mwingine yanatokana na madhabahu ambazo ziko katika zile territories ambazo tumezaliwa, zile territories ambazo tumeinuka. Kuna watu ambao wazazi wao walileta watu na wakakuja kutibu boma zao, na wakati ambapo walikuwa wanatibu, kuna kitu ilichimbiwa kwa mlango pale, kwa gate, kuna kitu ilichimbiwa kwa kona za shamba, kuna kitu ilichimbiwa pale nyumba, nyuma ya ile nyumba mnakaa, na hicho kitu kimekaa pale for years. Na maybe yule alileta hao watu ni babu yako na alikufa, na hamuna ufahamu wa kujua kilichimbiwa wapi. Na kuna zile sadaka ambazo zilikuwa hivi vitu vipawe, na sasa yule wa kupeana maybe hayuko, aliaga dunia akaenda chini. Sasa wale wako wanapitia mambo, wanapitia masaibu ambayo hawafai kupitia kwa sababu ya mambo ambayo hawajui. Maybe unaniuliza, na pastor, in that case mtu anafanyanga nini? In that case mtu anasaidika aje? You seek for spiritual intervention. Unatafuta mtu wa Mungu. Baada ya hii familia ilikuwa baada ya kila miaka 7 panakufa mtu kwa hiyo familia. Toka wakati ambapo nilifanyia hao watu ibada na tukaomba na tukavunja zile madhabahu, miaka imepita 20 na hakuna mtu mwingine aliwahi kufa. Hiyo familia imesimama, hiyo familia imeendelea, hiyo familia imesonga, hiyo familia imeinuka. Sikia nikwambie, ukikutana na ukifunguliwa na njia itengezeke ya wewe kufunguliwa kutoka kwa hii mikosi ambayo imebana na imefunga maisha yako, utatoka katika hiyo hali, maisha yako yatabadilika. Unaniambia pastor, inawezekanaje? Nimejaribu, mambo hayaendi, hayafanyiki. Sikia nikwambie, it is possible. Mimi ni ushuhuda. Sikwambii mambo ya kusikia mahali, nakwambia mambo niliwahi pitia. Nakwambia kuona nyungu ikiangushwa, ikipiganishwa chini na moto ukikojolewa na vitu vingine vingi vikifuatilia, na nikaona nikikaa, nikifikia mahali, nikipitia kidogo hivi kuingia katika mauti, na familia yetu ikipitia mambo mazito, na nimekaa mpaka nikaona tukipata nabii mtu wa Mungu na yale madhabahu yakivunjwa, na nikaona tukibarikiwa. Leo hii mimi ni mchungaji, nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Mungu amenifungulia milango. Amenitengezea njia. Saa hii wanafanya kupeana ushuhuda wa mahali tulipitia, mahali tulitoka, aina ya mazingara na masaibu niliyojipata ndani yake. Na leo hii Mungu amenisaidia kwa sababu nilipata mtu wa kunisaidia. Leo hii I am in a position ya kusaidia mtu mwingine. Na ndio maana niko katika runinga hii, ndio maana niko katika mtandao huu siku ya leo. Nizungumze na wewe, nikwambia kwamba haina haja. You don't need to continue staying in that situation. Uhitaji kabisa haki. Uhitaji kuendelea kukaa. Haki, I'm telling you the truth. Uhitaji kuendelea kukaa katika hiyo hali. Unaweza ukatoka katika hiyo hali. You can get spiritual intervention. Manake mambo ya kiroho, unajua haya mambo ya idhito, haya mambo ya idhito, mambo ya nini, yote inatokana, inafanywa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa kama utataka kujikwamua Na kujitoa katika mambo haya lazima uyapambane nayo katika ulimwengu wa kiroho. Ni kiroho kwa kiroho, kiroho kwa kiroho. Sasa wewe, haya mambo yalifanyika, ni mambo yamefanyika katika ulimwengu wa kiroho. Ndio utoke kwa haya mambo na ujing'atue kwa haya mambo, lazima yafanywe katika ulimwengu wa kiroho. Hawa watu wanafanyanga vitu katika madhabahu za giza, katika madhabahu za kiuchawi. Lazima haya mambo yafanywe katika level ya madhabahu ya kiungu. Na katika ile level ya madhabahu ya kiungu, kama kuna dhabihu walitoa kule kuku mweusi, wakatoa ng'ombe, sijui yuko na kala za punda mulia, sijui waliambiwa wapeleke shilingi 7 peni 8 na ndururu, vitu vile vyote wakapeleka, na yale madhara ya kukufuata. Unaenda katika madhabahu ya kiungu, na katika yale madhabahu ya kiungu nabii, mtu wa Mungu anakuongoza na anakukwamua, anakutoa katika ile hali. It is possible. Your life can change. Maisha yako yanaweza yakabadilika, yanaweza yakachange, mambo yanaweza yakabadilika. Asante sana, nashukuru Mungu kwa sababu ya muda wako na kipindi hiki ambacho umenipatia cha kuweza kunisikiliza. May the Lord bless you. May the Lord bless you.
Nambari
Yangu ya simu ni 0710 700 957.